Bwana alafu huku huko duniani sio fahari. Kufanya kwa Bwana alafu huku huko kwenye mambo ya giza sio fahari na sio sifa. Mungu wetu ni nuru, alitupa Yesu tuwe nuru. Lazima tuwe nuru, ili tuwe nuru tusogee kwake, tulie machozi, atuondolee mizigo, atufanye nuru ili tung'ae kwa watu. Hakuna hata moja katika kusanyiko hili ambaye hapendi nuru, maana kukiwa na giza nyumbani kwako lazima uwashe taa uone mbele, kwa sababu kuna meza uliiweka na umesahau umeweka maeneo gani. Inawezekana hii altar inakaa hapa, lakini shemasi aliisogeza. Wewe utajua hii altar inakaaga hapa na huku tumezima. Sasa umekuja, shemasi ameitoa ameweka pale. Usipowasha taa kuna giza. Utakapokuja utaipakamia hii altar, utaiparamia na utadondoka. Yesu akiwa nuru, utafanya kazi yake na atakuonyesha hili ni kosa, utaliepuka, utaendelea kwenye jema. Lolote ufanyalo fanya kwa ajili ya Bwana. Unaomba Mungu akuondolee tabia isiyotoka kwake, fanya kwa ajili yake, ataondoa. Usifanye kwa ajili ya matamanio yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Unapofanya kwa ajili ya Bwana, unapofanya kwa ajili ya Bwana, Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Nataka niende haraka haraka. Unapofanya kwa ajili ya Bwana, Biblia inasema hivi, unamkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yadhibitike. Unawaza leo nitaenda kufanya biashara, nitafanya ile biashara kwa ajili ya Bwana ili nitoe zaka, nitoe fungu la 10, niwezeshe wajane, yatima, nitenge na nyingine, nifanye mambo yangu kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili yako mwenyewe. Unapofanya kwa ajili yako mwenyewe, Bwana hayuko hapo. Unapofanya kwa ajili ya Bwana, Bwana anasogea, anasema la, huyu nitamfanikisha, huyu amezijua siri za ufalme wangu. Biblia inasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Watu ambao hawafanyi kwa ajili ya Bwana, mawazo yao hayadhibitiki. Kumbuka utasema sasa ninawaza kwenda kuomba. Sasa ninawaza. Sasa nataka niende pale Sinai. Nataka niende pale Sinai nikaombe. Niombe kwa ajili ya John Kusaduka. Huwa anajitoa sana madhabahuni kwa Bwana. Leo nina mzigo tu wa kumuombea. Unafika madhabahuni. Kumbuka lile wazo ndio Mungu analichukua. Lile wazo. Kama utasema naenda kumwombea John Kusaduka kwa ajili ya Bwana ili amfanikishe, mimi naenda kumwombea kwa ajili ya Bwana maana anafanya kazi yake. Sasa Mungu nisaidie, naenda kumwombea huyu mwanao kwa ajili yako, maana umetamka baraka juu ya wanaokutolea. Sasa mimi naenda kusimamia hili andiko na hili kumwombea John Kusaduka. Atakapoona pale lile wazo analichukua, ndio hili andiko linasema hivi, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kwa lile wazo unalotoka nyumbani ni mchakato wa kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo kazi zako sasa za maombi ulioanzisha ni mchakato. Kwa hiyo naenda kuomba ni maombi, ile ni kazi. Naenda kuomba ile ni kazi katika ofisi ya askofu iliyopo kwenye Biblia. Askofu maana yake ni ofisi ya Mungu. Askofu ni ofisi ya nani? Ni ofisi ya nani? Baba alishafundisha. Kwa hiyo ukiingia kwenye ile ofisi unapeleka kazi. Wazo lilikuja, Mungu anachakata lile wazo, anaangalia huyu anaenda kuomba kwa ajili yangu, anaenda kuomba kwa ajili yake, ili aonekane kwamba nilimwambia Kusaduka, sasa anaendesha Prado. Mimi haleluya. Anaendesha Prado. Ile Prado ni mimi, ile ni mimi. Kama sio maombi yangu usingeendesha hiyo Prado. Anaangalia unaenda kuomba nini. Kama unaenda kuomba ili ujivune, anaondoka.
Utapiga kelele hapa, utapiga kelele. Anaweza mfanikisha kwa njia nyingine, sio maombi yako, kwa njia nyingine kabisa. Afu utasema, si unaona amefanya Bwana, haleluya. Ile roho ya kiburi cha uzima kinaingia kwako, unakufa kiroho. Wewe unatembea huku umekufa, hauko hai katika Kristo, ila uko maiti inayotembea katika Kristo. Mtu yoyote asiyekuwa na pendo la Kristo ndani yake hafanyi kwa ajili ya Kristo, anafanya kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe mbinafsi. Yaani mbinafsi, yaani akipata kitu kumpa mwenzake ni shida. Yaani anaona hata nikimpa, sasa huyu nikimpa hiki nitafanyeje? Mbinafsi. Hafanyi kwa ajili ya Kristo, anafanya kwa ajili ya matakwa yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mawazo yako yathibitike. Mkabidhi Bwana hizo kazi. Hiyo kazi ya maombi mkabidhi, ni ya kwake, sio ya kwako. Unawaza kumwombea mtu, mkabidhi Mungu.